Tunapokwenda huko mbele ya safari yako ambayo tunadhani tunaweza tukayaiga, sababu hii si dhambi, hii si dhambi. Hata Simba yenyewe kuanzishwa imeiga Yanga. Kwa hiyo si dhambi.
Turudisha miaka 70 huko nyuma.
Tunazungumzia kuiga, ndio nakwambia kuiga ni kitu ambacho si dhambi Ahmed, wala si vibaya. Nakwambia hivi, yako mambo tunadhani tunaweza tukayachukua tuyafanyie kazi, kama aliyokuambia kupenda sifa tutayachukua, lakini kuna mambo hatuwezi kuiga, hatuwezi abadan. Ni bora ushindwe kwa heshima kuliko ushinde kwa heshima. Nataka kuambia kitu Ahmed ambacho sikutaka, no, sikutaka nikiseme, lakini inabidi nikiweke wazi.
Lakini kwenye kuiga Manara sikuiga mazuri. Yanaigwa mazuri.
Ndio nasema hivi, kama kushinda sikuiga vizuri.
Ndio.
Sasa kuna wakati ni bora usishinde ili uwe na heshima kuliko ushinde kwa fedheha. Yes. Yaani vita nzuri ni kwenda kushinda kwa heshima kuliko kushinda kwa fedheha. Kushinda kwa kunajis football, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukubali hilo jambo nikiwa Young African, siwezi. Kushinda kwa vitu vya aibu aibu ni vitu, ngoja nikwambie, tunawasifu hawa sisi, wasione kwamba nawazungumza kwa nia mbaya, lakini Mwanaidi, kila siku kila wakati timu za Afrika zikija Tanzania zina complain about you, lazima ujiulize why you. Hili swali la msingi wa Tanzania hamtaki kulisikiliza na mnaweka ushabiki mbele. Kila klabu ikija hapa, hawa watu wanashinda kwa heshima, ndio maana yangu, wanashinda kwa heshima. Sisemi washindi kwa halali, nimeiweka hiyo katika engo nzuri. Huwezi akija Genda Maria analalamika, Orlando analalamika, Kaizer Chiefs analalamika, Ahly analalamika, Merreikh analalamika. Shekhe, huu mpira tu. Sasa mimi siwezi kubali, mimi siwezi kuamini kwamba eti natakiwa niwe Yanga ili mradi ni bora nitolewe first round au preliminary round kwa heshima kuliko kushinda mikono imenijaa damu. Siwezi. Mimi sio msemaji wa aina hiyo. Sihitaji tu nijifurahishe. Nataka kuacha legit, nataka kuacha nini wanasema? Nataka kuacha Legacy brother.
Legacy. Legacy.
Sasa naachaje legacy kama nashinda bila heshima? Unaenda ugenini, unalalamikiwa, unafanya vitendo vya fedheha. Mmekaa Ahmed hamlisemi hili. Unakwenda kuanga mchana wa Ramadhani. Jalla Jalalu anatuangalia.
We mzee.
No, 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 no.
Awe mzee, hiyo ya kuanga wapi hiyo? Hiyo ya kuanga wapi?
Wapi?
We baba we.
Hiyo mbona hatujaiona?
Hiyo wapi?
Jamani, jamani, kwa hiyo nyinyi mnajitia upofu?
We baba we.
Nyinyi tena mmejitia, ngojea.
Hiyo ipi hiyo?
Hapa nyinyi mnajitia upofu au mnataka kunichuma na mimi
Sisi hatujaona.
Sisi hatupo huko bana.
Shekhe, basi ndio nakwambieni. Kama mpo mimi niseme hivi. Nyinyi si mmesema kwamba sie tumehajafaa vizuri miaka 4? Shekhe Ahmed, wewe Muislamu. Sawa? Ndugu yangu uliokaa hapa kwenye kipaza sauti, binti mrembo, wewe Muislamu.
Tena swafi kabisa.
Sawa, iwe swafi iwe chafu, lakini Muislamu. Kuna madhambi sisi tunayafanya, ikifika mwezi huu tunayaacha ili kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza kuna kusaza kwenye Ramadhani ukasaza kwenye na uchi.
Haji, wewe uliona wapi hayo?
Wapi?
Una ushahidi?
Wewe ukija kwa mjaona ile mimoto pale uwanjani.
Wewe umeona wapi?
Kwa ile mimoto, ile mimoto ilikuwa ni Inawezekana mind game Mind game ya moto.
Hizo mind game tu watu wanacheza bwana.
Sports Arena.